Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Team Zari, the boss lady, pamoja na mwanadada Zuchu, Zuhura Kopa. Team Zari bwana wameweza kupata ile video ambayo niliweza kukuletea siku ya jana ya Zuchu, video ambayo aliweza kuiposti kwenye akaunti yake ya Snapchat, katika muonekano fulani hivi wa natural beauty. Naona bwana, kuna wimbo fulani hivi ambao nishagawahi kukusogezea mwana Together, wa Terrace, ambao nikaweza kuambia bwana wa wimbo unaitwa Natural Beauty. So Zuchu pia ni moja kati ya watu ambao wanajikubali, ni ma natural beauty. Ni watu ambao wanajikubali, wana ngozi, wana rangi ile asilia. Unaona bwana, sio rangi ya kujichubua, sio ngozi ya kujichubua wala makalio ya kubandika. No, ni mtu fulani hivi ambaye yuko natural. Sasa Team Zari wamekuja na kuona ile video ambayo Zuchu aliweza kuiposti na kuja na wewe kuiposti, na tunafahamu automatically hapa jamani, kwa wale ambao hawapendi kusikia hizi comment, itakuwa ni vichambo tu, au sio? Ya, itakuwa ni vichambo tu, hakuna kipya hapa. Ya, itakuwa ni vichambo, wanamchamba mwanadada Zuchu, na watu wanasema kwamba Zuchu kitu ambacho alikikosea ni kukubali kuwa karibu na Zari the Boss Lady. Yaani hapo ndipo alipokosea, kwa sababu Zari anaonesha kabisa kuwa yani amemshusha Zuchu class, kwamba anaona huyu ni low class bwana, hawezi kufanania na mimi. Unaona bwana. So watu wanasema hata kwenye zile picha ambazo walikuwa karibu na Zari Boss Lady, Zari ni kama alikuwa anaona kabisa huyu aniingii hata robo. Unajua zile, ndio maana watu walikuwa wanasema kwamba na Zari amekubali kwa sababu anaona sasa Zuchu unamzidi kwenye kila kitu. So hata kama nikikubali kuwa naye ushikaji hakuna chochote nitapungukiwa. Lakini angelikuwa mtu kama Tanasha Donna Oketch au Wema Sepetu, watu wanasema kwamba Zari asingekubali kwa sababu anajua hawa ni wa moto zaidi yangu. Unaona bwana. So hivyo ndivyo ambavyo watu walizungumza. Sasa Team Zari pia wamekuja hapa na kupost hiyo video, alafu nakuja huyu hapa akaweka kiemoji cha kujifikiria alafu na kucheka. Kwamba bwana ni nini hiki? Unajua zile like kumnyali fulani. Huyu akaja akasema jamani, mbona kafanana na tembo? Huyu akaja akasema kwamba du, tembo Harmonize au? Huyu akaja akasema pia kwamba mtu mmoja akasema anafanana na Harmonize. I think hawezi kubadilika kwa muda huu wa hivi karibuni, kwa sababu ana believe mwanaume wake anapenda hivyo ambavyo alivyo, yani ujasiri wake. Self confidence ni 100% kwa Zuchu. Naona bwana. So hapa anasema kuna watu ambao wanasema anafanana na Harmonize, lakini anaamini kwamba Zuchu hawezi kubadilika hivi soon kwa sababu anaamini mwanaume wake anampenda jinsi ambavyo alivyo na anavyojikubali. Kwamba self confidence kwa Zuchu ni 100%. Yakaja akasema pia kwamba mashavu yamemshuka kama anaumwa kwa shakoo. Yakaja akaweka emoji tu ya kucheka kwa sababu kwamba mwenyewe anaona dunia ni yake. Anasema kwamba samahani dada, wapo wenye dunia yao, so kaa kwa kutulia wewe. Kafyonza. Kwamba bwana Zuchu hapo anajiona kwamba dunia yote ni yake, lakini huyu hapa anamwambia samahani dada, wapo wenye dunia yao, so wewe kaa kwa kutulia. Huyu akaja akasema pia kwamba Noel please please, anasema can pull up your socks. Akaja akasema pia kwamba nikajua Konde Boy bwana. So huyu hapa anamwambia Noel anatakiwa aongeze bidii katika kumvalisha Zuchu kwa sababu Zuchu kuna mavazi fulani ambayo yanamkataa sana. So huyu hapa anamsihi Noel aendelee kutafuta ubunifu zaidi katika swala zima la kumvisha Zuchu. Yakaja akasema kwamba she likes Dinka. Dinka ndo nini? Yakaja akasema kwamba it is a no for me. Yakaja akasema pia kwamba mashavu na kamwili haviendani. Yakaja akasema kwamba thank you makeup, akaweka emoji ya kucheka kwamba hapo bwana Zuchu anabebwa na makeup lakini hana filter, sababu kwenye video hii ambayo aliweza kuiposti kwenye Snapchat yake aliandika kwamba filter ya nini?
Unaona bwana, so ndo kitu ambacho Zuchu aliweza kukiandika, alisema filter ya nini? So ye kashajiona ni mzuri mrembo, hana haja ya kuweka mafilter. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba wao, anasema kwamba kiboko ya wachawi na wenye roho mbaya, kwa sababu kwamba Zuchu achana na makeup, yani kwamba Zuchu achane na makeup, yani namuharibu vibaya. Yeye ni star mkubwa, but vitu vikubwa kama yeye haviendani naye. Tangu ajue awe anatupia kwamba tangu ajue awe anatupia vijora tu, tena bila hata hizo nywele. Anasema huyu dada kwa nini lakini anajitesa, maskini ya Mungu. Anasema kwamba na nyashi yake kama Mange Kimambi. So hapa anashauri kwamba Zuchu vile vitu vikubwa ambavyo vinafaa mastaa wakubwa watumie, Zuchu yeye vinamkataa. Kwa hiyo anamshauri kwamba bwana, ingelikuwa ni vyema zaidi endapo asingelikuwa anatumia hayo mavitu. Unaona bwana, kama ma makeup banini hayaendani naye. Akaja akasema pia kwamba anasema pole, maumivu yako tumeyaona. Akaja akasema mimi nikajua ni Harmonize. Kwa sababu kwamba keep going mama. Anasema most times people feel better when they say you. Anasema kwamba because you remind them of the things they couldn't achieve at the same age. Anasema kwamba as yours. That is kwamba that is your achievement. Okay. Akaja akasema pia kwamba hii anasema hii ni pisi sana isee. Sema natafuta njia ya kumwambia ukweli kuwa na mimi nipo hivyo. Akaja akasema pia kwamba mimi nikajua ni Harmonize. Kwa sababu kwamba akampendea kifua hajafuata makalio wala sura. Akaja akasema kwa kweli she has a beautiful skin tone and beautiful face features. Anasema she is so beautiful.